Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil ummi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho ni uradi wetu tunaoufanya katika kila siku ya Jumatatu. Leo tuko katika thawabu khaufillahi azza wa jal, thawabu khaufillahi azza wa jal wa khashyatihi wa khaufi iqabihi. Mlango wetu wa leo anwani yake inasema thawabu ambazo Muislamu hulipwa na Mola wake kwa amali ya Muislamu huyo kumuogopa Mola wake. Khaufi llahi, Muislamu mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kuna malipo aliyomuandalia. Lakini vile vile wa khashiyatihi, kuna malipo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanaomnyenyekea na kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khaufi iqabihi, na kuna thawabu ambazo Allah mtukufu Subhana ameziandaa kwa wale watu ambao wanaoishi katika dunia kwa tahadhari kubwa, wasije wakamuasi Mola wao kwa kuwa wanaogopa na wanahaufu na adhabu za Mola wao. Ziko aya nyingi zinazohusiana na mambo matatu haya yaliyobeba mlango wetu wa leo: thawabu khaufi llahi, thawabu khashyati llahi na thawabu khaufi iqabi llahi. Aya nyingi ndani ya Qur'ani zimekuja kuhusiana na haya matatu. Miongoni mwa aya hizo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Aya hizo zimefuatana nyingi, alafu Allah akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, watu wenye sifa hizo ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, hapo ndipo mahallu shahidi. Lahum darajatun inda rabbihim, watu wenye kumuogopa Mola wao wana daraja nyingi mbele za Mola wao. Wa maghfiratun, wamethibitikiwa na msamaha. Wa rizqun karim. Hiyo ni Suratul Anfal. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu pia amesema katika Suratul Mu'minuna, anasema innal ladhina hum, hakika ya wale watu ambao kwamba, innal ladhina, hakika ya wale watu ambao, hum, watu hao, min khashyati rabbihim, kutokana na unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola wao, mushfiquna, wanaogopa. Walladhina, na wale watu ambao kwamba, hum biayati rabbihim yu'minuna, wao aya za Mola wao wanaziamini. Walladhina hum birabbihim la yushrikuna, na wale watu ambao Mola wao hawamshirikishi. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao wanatoa vile walivyovitoa. Wa qulubuhum wajilatun, hali ya kuwa nyoyo zao zinaogopa. Annahum ila rabbihim rajiuna, kwamba wao kwa Mola wao watarejea. Je, walichokitoa wamekitoa katika misingi ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia, au wametoa katika misingi ambayo kwamba Allah mtukufu subhana hairidhii, na wana uhakika kwamba wao kwa Mola wao watarejea. Allah anasema ulaika yusari'una fil khairati, watu kama hao ndio watu wanaokwenda haraka na mbio mbio katika mambo ya kheri. Wa hum laha sabiqun, na wao katika hizo kheri wako mbele kabisa, katika hizo kheri wako mbele, anasema subhana. Aya nyingine ni kauli ya Mwenyezi Mungu, yakhafuna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, min fawqihim, aliye juu yao kimamlaka, mwenye uwezo wa kuchukua hatua. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya na kutekeleza walioamrishwa. Kauli nyingine subhana anasema yakhafuna yauman, wanafanya mema na kuyaepuka mabaya kwa kuiogopa siku tatakallabu fihi alqulubu, nyoyo siku hiyo zitakuwa zimebadilika. Wal absar, na macho siku hiyo yatakuwa yamebadilika, hayatakuwa katika hali ya kawaida. Liyajziyahumullahu, wanafanya mambo mazuri ili awalipe Mwenyezi Mungu ahsana ma amilu, malipo mazuri ya yale mazuri walioyafanya. Wayazidahum min fadlihi, na Mwenyezi Mungu awape ziada ya malipo kutokana na fadhila zake, awape ziada ya malipo kutokana na fadhila zake. Waqala taala, akasema tena subhanahu wa ta'ala, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali yakiwa wakiwa na khaufu na wakiwa wana matarajio ya kukubaliwa kupata radhi za Mola wao. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya riziki tulizowaruzuku wanatoa. Allah anasema fala ta'lamu nafsun, hakuna nafsi ya mtu yoyote inayojua ma ukhfiya lahum, malipo ambayo wameandaliwa, lakini Allah ameyaficha kwa ajili yao. Min qurrati a'yunin, kutokana na neema, kutokana na kheri ambazo kheri zenyewe zitayafanya macho kuburudika na kutulia. Jazaan bima kanu ya'malun, ikiwa ni malipo ya yale mazuri waliokuwa wakiyafanya wakati wakiwa duniani. Kauli nyingine subhana anasema, waman yutii llaha wa rasulahu, mtu yoyote mwenye kumtii Allah na mtume wake, wayakhsha Allaha, akawa anamuogopa Allah, wayattaqih, na akawa anajihifadhi na yale aliyoyakataza Allah, faulaika humul faizuna, hao ndio watu waliofanikiwa. Mwenyezi Mungu katika kauli nyingine anasema, walkhashiina walkhashiati, wanyenyekevu wa kiume na wanyenyekevu wa kike. Kauli za Mwenyezi Mungu zikaendelea, akafika kusema aadda Allahu lahum maghfiratan, watu hao Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha wa ajran adhima, na malipo makubwa. Hayo ameyasema katika Suratul Ahzab katika aya ya 35. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kauli yake nyingine, wa uzlifatil jannatu, itasogezwa pepo za Mwenyezi Mungu lilmuttaqina, kwa wale walioishi na hofu katika dunia, ghaira baidin, haitakuwa mbali nao. Alafu wakati wakiwekwa katika pepo, Allah awambie hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, haya ndiyo malipo na makazi, ma tuaduna, mliokuwa mkiahidiwa, likulli awabin, kwa kila yule mtu aliyo na sifa ya kurejea kwa Mola wake, hafidhin, anayehifadhi mipaka ya Mola wake. Man khashiya arrahmana, naye si mwingine ni yule mwenye kumnyenyekea Allah na kumuogopa, bilghaibi, hali ya kuwa hamuoni, wajaa biqalbin munibin, na akaja siku ya Kiyama na moyo wenye kurejea kwa Allah subhana. Allah atatoa agizo kuambia malaika wake udkhuluha, atawambia waumini udkhuluha, ingieni katika pepo zenye neema, bisalamin, kwa amani zinazotokana kwa Mola wenu. Dhalika yaumul khuludi, hiyo ni siku ya kukaa milele na neema za kukaa milele na maisha ya kukaa milele. Lahum ma yashauna, ndani ya pepo watapata kila wanachotaka. Waladaina mazidun, na Mwenyezi Mungu atawapa ziada watu wa peponi. Wanasema baadhi ya mufassirina, hii ziada ni pale Mwenyezi Mungu atakapoidhihirisha dhati yake, waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama, kama alivyosema Bwana Mtume, mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama munavouona ule mwezi unaong'ara sana usiku wa mwezi 14. Hamtabanana wala hatotokea mtu kumwambia mwenzake sogea huko na mimi nipate kuiona dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu atakaposimama atamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo waladaina mazid. Allah atawapa ziada, ziada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimsingi hakuiweka katika malipo, bali hii inatokana na fadhila zake. Ndiyo maana anasema waladaina mazidun, tutawapa ziada watu ambao wataishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutawapa ziada, anasema Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, vile vile mtukufu katika surati Tur anasema qalu, Watasema inna kunna, sisi tuliopata fadhila za Mungu na kuingia peponi, kunna, tulikuwa, qablu, kabla ya kuja huku akhira, fi ahalina, kwa watu wetu, familia zetu, watoto wetu, mushfiqina, tulikuwa tunawasimamia kweli kweli, kwa sababu tulikuwa tunaogopa. Mushfiqina, tulikuwa tunaogopa. Kwa hivyo ahali zetu, wake zetu, tulikuwa tunawasimamia vizuri kwa mujibu wa maelekezo ya Mola wetu. Watoto wetu tulikuwa tunawaongoza kwa mujibu wa maelekezo ya Mola wetu. Kwa hivyo tulisimama katika hali hiyo. Ndiyo famanna Allahu alaina, akatuneemesha Mola wetu juu letu, wa wakana adhaba samum, akatukinga na adhabu ya moto wa Jahannam, adhabu yenye kubabua. Waqala taala, katika Suratul Insani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea miongoni mwa sifa za waumini, anasema inna nakhafu min rabbina, wale wenye kutoa sadaka wakawasaidia wanyonge, sasa huwa hawataki malipo kutoka kwa wale waliowasaidia. Wanawambia wanapotaka walipe wale, inna nakhafu min rabbina, sisi tunafanya amali njema kwa kuogopa kutokana na Mola wetu, yauman abusan qamtarira, tunaiogopa siku ngumu sana, siku nzito sana, ambayo watu watakunja uso wakati wakiadhibiwa na Mola wao. Sasa kwa kuwa na hofu hiyo katika dunia, fawaqahumullahu, Mungu atawahifadhi watu hao sharra dhalika alyaum, na shari ya siku hiyo, walaqahum, na atawakutanisha watu hao nadhratan, atawakutanisha na neema, atawakutanisha na kheri, atawakutanisha na kuwaonyesha dhati yake, wasurura, atawakutanisha na furaha. Wajazahum bima sabaru, na malipo yao kwa subira waliokuwa nayo, jannatan wa harira, ni pepo na mavazi ya peponi ambayo ni hariri. Tumezisoma aya hizi haraka haraka kwa sababu aya zote hizo tayari tumeshazipita katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani. Shekhe anatuambia wal ayatu fil babi kathira, na aya zinazohusiana na mlango huu ndani ya Qur'ani ziko nyingi. Mlango gani? Thawabu khaufillahi, thawabu ya kumwogopa Allah, thawabu khashiyatillahi, thawabu za kumnyenyekea Allah, thawabu khaufi iqabihi, thawabu ya kuogopa adhabu za Allah. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala kana rajulun yusrifu ala nafsihi. Mtume anawapa habari maswahaba zake kwa watu wa nyumati zilizotangulia kabla yake, anawambia maswahaba zake, kana rajulun, katika nyumati zilizotangulia alikuwapo mtu mmoja, yusrifu fi nafsihi, alikuwa anafanya maovu katika nafsi yake, alikuwa anafanya fujo, alikuwa anafanya maasi. Walamma hadharahu almautu, mtu huyo ulipomhudhuria umauti, kwa maana ya ishara za umauti, akaona kwamba hii ni safari. Qala libanihi, alisema mtu huyo kuambia wanawe, idha ana mitu, wanangu mimi nitakapokuwa nimekufa, fa ahariquni, naomba munichome moto.
Nitakapokuwa nimekufa wanangu, fa ahariquni, nichomeni moto. Thumma athanuni, kisha nisageni sageni lile jivu niwe vumbi tupu. Thumma dharuni firrihi, kisha lile vumbi lile litawanyeni hivi katika upepo mkali, ili lipate kutawanyika, mie nipotee katika hewa nikaanguke sehemu mbalimbali za ardhi. Kwa maana anahisi kufanya kwake hivyo kwamba ndiyo atasalimika na adhabu za Mwenyezi Mungu, atakuwa amepotea na kwamba hatojulikana yuko wapi, na kwa maana hiyo atabaki salama, kwa sababu yeye mwenyewe anakiri lam ya'mal khairan qattu, hajapatapo kufanya kheri yoyote. Kwa hivyo anadhani kufanya hivi atapotea na kwamba Mwenyezi Mungu hatomuona na hatoweza kumhukumu. Thumma dharuni fi rihi fawallahi, na muapa Mwenyezi Mungu wanangu, la in qadara Allahu alayya, ikiwa Mungu ataweza kunitia mkononi, la yuadhibani, wallahi na uhakika ataniadhib adhaban, adhabu kali, ma adhabahu ahadan, hajapatapo kumwadhibu yoyote. Niliyoyafanya wanangu najua mwenyewe. Kwa hivyo kama mtakwenda kunizika kikawaida, atanitia mkononi Allah, ataniadhibu adhabu hajapatapo kumwadhibu mtu yoyote. Wanangu, nichomeni moto, msiwe na wasiwasi kwamba hamna hurma na mimi. Hapana, najua ninakuagizeni mwenyewe, alafu vumbi langu lirusheni rusheni katika hewa, itakuwa nimepotea, sionekani. Bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama. Nimeruka, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama ayahsabu linsanu allan najmaa idhama. Mwanadamu yuko aliye na mawazo potovu mpaka kesho kwamba mwanadamu akishakufa hawezi tena kukusanywa mifupa yake akarudi katika hali kama alivyokuwa katika dunia. Kuna watu wanayo mawazo hayo. Yahsabu linsanu allan najmaa idhama. Mungu akatangaza akasema, bala qadirina ala an nusawiya banana, tuna uwezo sio tu kukusanya mifupa, bali hivi vifundo vya vidole, cha kidole cha ncha hakitapelekwa gumba, wala hichi cha mwisho hakitarejeshwa mwanzo, wala cha mwanzo hakitawekwa kati. Mwenyezi Mungu uwezo huo anao. Sawa. Katika surati Yasin Mwenyezi Mungu anasema, awalam yarau insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Anasema nani atakayekuwa na uwezo wa kuihuisha mifupa iliyochakaa na kupotea katika ardhi ikawa dongo? Allah anawajibu, qul, sema Muhammad, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakaifanya iwe hai ni yule yule aliyoifanya iwepo wakati ilikuwa haikuwepo. Kwa hivyo bwana mkubwa huyu anasema, nikifa wanangu, naomba tafadhalini nichomeni moto, alafu sitabaki nyama nyama na mifupa mifupa, isageni sageni mpaka iwe vumbi, alafu nendeni katika upepo mkali, irusheni mavumbi mavumbi yale yapotee. Fa wallahi, mimi namuapa Mwenyezi Mungu na uhakika, La in qadara Allahu alayya, ikiwa Mungu atakuwa na uwezo wa kunitia mkononi, la yuadhibani adhaban ma adhabahu ahadan, atakuja aniadhibu adhabu hatomuadhibu au hajapatapo kumuadhibu yoyote. Naam, falamma mata, alipokufa mzee wao, fuila bihi dhalika, alifanyiwa aliyoyaagiza kwa watoto wake, wasia ulitekelezwa. Faamara Allahu al-ardha, Mungu akaiamrisha ardhi, akaiamrisha ardhi ifanye nini? Faqal, akasema Allah, ijma'i ma fika, kusanya vumbi lote lililo katika wewe ardhi la bwana fulani, kila mahala lilipokuwa limetua, basi hilo jivu lijikusanye mahala pamoja. Anaiamrisha ardhi, na ardhi ni kiumbe wa Allah, na ardhi inawajibika kutii amri za Allah. Na tunasoma itakapofika kiyama, idha samau inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat, alafu akasema wa idha al-ardu muddat. Kwa nini? Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat lirabbiha wa huqqat. Imewajibikiwa ardhi kutii na kutekeleza amri za Allah. Kwa hivyo ardhi ilipoamrishwa hivyo, fa idha huwa qaimun, ukitahamaki bwana mkubwa majivu amerudi kuwa mtu mzima wa kawaida, yuko kamili kama alivyokuwa amezaliwa. Subhanallah. Faqal, Allah akamuuliza yule mja wake, ma hamalaka ala ma sana'ata. Anauliza Mwenyezi Mungu, si kwamba hajui alichokifanya na anachokiogopea, lakini anataka atufahamishe mimi na wewe kwamba hofu ya kumuogopa Allah subhana ina faida kubwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo anamuuliza ma hamalaka, kitu gani kilichokubeba, ala ma sanaata, ukafanya uliyoyafanya. Qala, yule bwana anasema khashituka, khashiyatuka, khashiyatuka ya Rabbi, nimefanya vile kwa kukuogopa, nimefanya nilivyofanya, khashiyatuka ya Rabbi, hofu yako ya kukuogopa ewe Mola wangu. Au qala makhafatuka, makhafatuka ni nafasi ya kukuogopa wewe tu. Basi maneno haya alipoyasikia Allah subhana, faghafara lahu, akamsamehe, akamwambia nimekusamehe. Faida ya khauf ya kumuogopa Allah, thawabu khaufillah, thawabu khaufillah, thawabu khashyatillah, thawabu khaufi iqabillah. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, akamwambia nimekusamehe. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine ya hadithi hii, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, anasema qala rajulun lam ya'mal hasanatan qattu, kuna mtu mmoja alisema, lakini huyu mtu hakupatapo kufanya hata jema moja katika maisha yake zaidi ya kuwa yeye ni muumini. Qattu, alisema li ahlihi, kuambia watu wake, warithi wake, idha mitu, mimi nikifa, faharikuni, nichomeni moto. Alipokufa faharakuhu, wakamchoma. Thumma dharru nisfahu fil barri wa nisfahu fil bahari, kisha wakaweka Nusu ya vumbi lake nchi kavu na nusu ya jivu lake wakenda wakaliweka katika bahari. Fawallahi, anaapa huyo kijana, la in qadara Allahu alayhi la yuadhibannahu, anasema kwamba kama Mungu ataweza kumkusanya na kumuweka pamoja, atamuadhibu kijana huyo adhaban la yuadhibuhu ahadan min alalamin, hatomuadhibu yoyote katika walimwengu. Falamma mata arrajulu, alipokufa yule kijana, faalu bihi ma amarahum, wakafanya yale aliyowaamrisha. Fa amara Allahu albarra, akaiamrisha Mwenyezi Mungu nchi kavu, fajamaa ma fihi, ikakusanya jivu lote linalomuhusu yule. Wa amara albahara, akaiamrisha bahari, fajamaa ma fihi, ikakusanya bahari jivu lote la yule marehemu. Thumma qala, alipokuwa ameshakamilika karejeshwa na Mola, aliulizwa lima faalta hadha, kwa nini ulifanya hivi? Qala, akasema min khashiyatika, hii inatokana na kukuogopa wewe ya Rabbi, wa anta a'lam, na wewe unajua. Kama sisemi kweli wewe unajua, kama nasema kweli wewe unajua. Faghafara Allahu ta'ala lahu, Mungu akamsamehe huyo kijana kwa ile hofu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata ukienda katika Riyadh Salihin, ukienda katika Sahihul Bukhari, kuna mlango mzima unaitwa Babul Khawf, mlango wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi sahihi, ni hadithi ambayo haina mashaka na wasiwasi, wameirawi Bukhari na Muslim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna rajulan kana qablakum, kuna mtu alikuwapo kabla yenu, raghasahu Allahu mala, Mungu alimkusanyia mamali, akampa mamali mengi kweli kweli. Faqala libanihi, akasema huyu kijana kuambia watoto wake. Aliwaambia wakati gani? Lamma hudhira, alipohudhuriwa na alama za umauti. Aya abin kuntu lakum, na kuulizeni wanangu, mimi nilikuwa baba wa aina gani kwenu? Mimi nilikuwa baba wa aina gani? Kawakusanya wanawe, mimi nilikuwa baba kwenu, sawa, lakini nilikuwa baba gani? Baba mlezi? Nilikuwa baba wa ovyo? Baba mnyanyasaji? Baba nsiyojali? Nilikuwa baba wa aina gani kwenu? Qalu, watoto wake wakasema, khairu abin, wewe ulikuwa baba bora. Faqal, akasema yule bwana, fa inni lam a'mal khairan qattu, ukiacha mimi kuwa baba bora kwenu, lakini sikutekeleza twaa ya Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa hivyo najijua ninakwenda wapi. Fa idha mitu, nikifa mimi, fa ahariquni, nichomeni moto, nikifa nichomeni moto. Thumma ishaquni, kisha nisageni sageni. Thumma dharuni, kisha ule majivujivu yangu yale yapeperusheni. Fi yaumin asifin, katika siku ya upepo wa kimbunga. Fafaalu, watoto wakafanya alivyotaka baba yao. Fajamaahu Allah, Mungu akamkusanya tena wote. Faqala, akamuuliza, ma hamalaka, Nini kilikubeba kufanya uliyoyafanya? Faqala, akasema makhafatuka, mimi nimefanya vile kwa kukuogopa ya Allah, kwa sababu mimi nakiri sikufanya chochote katika kutekeleza wajibu ulioniwajibishia Allah. Mtume anatuambia fatalaqahu birahmatihi, Mungu akampokea mja wake huyo kwa rehma zake, hakumuadhibu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tunachosoma thawabu khawfillah, thawabu khashyatillah, thawabu khawfi iqabillah. Hicho ndicho tunachokisoma Waislamu, faida ya kumwogopa Allah, faida ya kuogopa adhabu za Allah, hata ukiongeza faida ya kutarajia rehma za Allah, unapata haya ambayo yamekuja katika aya na hadithi zilizo sahihi. Qauluhu raghasahu bifathi rai walghaini almu'jama jamia wa bisini almuhmala, na kwa sini isiyokuwa na nukta. Maanaha, maana yake nini? Akthara lahu minhu wa baraka lahu fihi, Mungu alimpa mali nyingi, alafu ile mali ikawa na baraka. Alikuwa na mali, alafu Mungu katika mali yake akamtilia baraka, lakini akashughulika na mali yake akashindwa kutekeleza mawajibisho ya Mola wake, mpaka anakuja kujiona kashamaliza uhai wa dunia, hana twaa aliyofanya. Badala yake akawa na hofu, nayo ni sehemu ya ibada. Akawaambia wanawe, hapana, mimi nichomeni moto, alafu nisageni sageni, nipeperusheni katika upepo mkali, ili angalau Mungu asinipate. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote kitakachokuwapo katika ardhi au kitakachokuwa katika mbingu isipokuwa Allah anasema ya atibi Allah. Luqman anamwambia mwanawe hivyo, intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi samawati au ya atibi Allah, Mungu atakileta. Inna Allaha khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hivyo hakuna kitakachopotea. Mtu aliwe na mnyama, mtu aliwe na samaki, mtu aungue moto, mtu apotee baharini, lakini siku ya kufufuliwa atakuja katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, hadithi yetu ya tatu, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema, sab'atun yudhilluhumullah, kuna watu wenye sifa aina saba. Watu hawa siku ya Kiyama atawafunika Mwenyezi Mungu katika kivuli chake, kivuli cha arshi yake, siku ambayo jua litateremshwa litakuwa kadru mil, jua litakuwa karibu sana na wanadamu, kiasi cha kwamba dhiki yake, shida zake, joto lake, watu watachemkwa majasho mpaka wengine wazame katika majasho yao, wengine majasho yatakuwa ya kifuani, wengine majasho yatakuwa ya nyongani, wengine majasho yatakuwa ya mafutini. Lakini kuna watu wa aina saba. Watu hawa Mwenyezi Mungu atawaweka katika dhilli yake, dhillu arshihi yauma la dhilla illa dhilluhu. Mtu wa kwanza, imamun adilun, kiongozi muadilifu. Kiongozi muadilifu ni yule ambaye waliomchagua wamemchagua kwa vigezo, atawaongoza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na atawaongoza kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hukumu zitakazokuwapo ni hukumu za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anawaongoza watu bila ya kuwabagua, kama alivyoashiriwa Daud kupitia yeye viongozi wote Mwenyezi Mungu anawapa agizo hilo. Allah anamwambia Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, kwa hakika wewe tumekufanya kiongozi katika dunia. Fahkum baina nnasi bil adli, au unaowaongoza bil haqi, waongoze kwa haki na uadilifu. Na Daudi hakuambiwa maneno haya labda alifanya kosa au aliwapendelea wengine, lakini walikuja watu wawili kuleta kesi. Mmoja anasema inna hadha akhi lahu 99 naaja, ana kondoo 99, waliya naajatun wahida, mimi nina kondoo mmoja tu. Fakala kfilniha, akanambia huyo mmoja unipe mimi nikamilishe 100, badala ya yeye kusema hawa 9 nitakupa wewe, angalau uwe na 10, Nipe mimi huyu. Na Allah akaambiwa na yule Daudi akaambiwa waazzani fil khitabi, huyu bwana ana hoja kila nikipapatua, lakini kanizidi. Kwa maana hiyo kondoo wangu mmoja kamchukua yeye. Nabii Allahi Daudi kosa lake mpaka Qur'ani inakuja kutusimulia kuhusiana na agizo la uadilifu na haki. Alipoyasikia maneno haya, yoyote yule wewe na mwingine lazima aone kuwa hiyo ni dhulma, Na Daudi alisema hivyo hivyo, laqad dhalamaka, huyo amekudhulumu, bisuali na ajatika ila niaji, kwa kumtaka kondoo wako wewe aongeze katika kondoo wake. Wa inna kathiran minal khulatai, na watu wengi wanaofanya ushirika, la yabghi ba'dhuhum ala ba'd, ushirika mwingi kazi yao kudhulumiana tu. Sijui ushirika wa mgongo kachoka, sijui ushirika wa marimba, sijui ushirika wa nini, hata mwisho wake hatuoni. Utakuta ushirika umepotea, waliojenga washajenga. Umefahamu bwana, Ni mipango ya kutia watu matumboni. Daudi anasema hivyo, na hilo kweli si kweli? Ushirika gani ulileta na tija kwa wanaushirika wakaambizana leo, jamani, kila mtu aje kuchukua 500,000 kwanza, hupati. Basi hili ndio lilikuwa kosa la Daudi. Alimsikiliza mshtaki akatoa maamuzi kabla ya kumuuliza mshtakiwa. Tafahamu? Kosa lake lilikuwa hilo tu. Ilikuwa na yeye amuulize aya aliyoyasema huyu bwana ni kweli, lakini hakumsikiliza. Kwa hivyo inapokuja kesi lazima uwasikilize watu wote, na hili katika dunia nalo tatizo. Kuna watu wakipeleka maneno mahala fulani, wale waliopelekewa yale maneno hawapewi nafasi ya kuulizwa, wakasema bila ya kuwa na hofu, wanakwenda kusema katika mazingira ya hofu, au hawapewi nafasi kabisa ya kusema. Dhulma zinatawala. Tunafahamiana? Kwa hivyo mtu wa kwanza imamu na adilu. Wazee wangu, ukilikuta jambo la kheri, hata kama kwa macho unaliona jepesi, lakini maadamu la ibada ni zito. Ukisikia huyo imamu na adilun, kumpata katika dunia mashaka. Tumefahamiana, eh? Imamu na adil, kiongozi muadilifu. Lakini vile vile wa pili, shabun nashaa fi ibadati llahi, kijana toka anakuwa mpaka kubaleghe, mpaka anaingia katika mahusiano ya ndoa, hana maasi na yeye amejifungamanisha na ibada za Mwenyezi Mungu. Nashaa fi ibadatillah, sawa. Wa nashaa sallallahu alayhi wasallama, amekuwa Bwana Mtume sallama ala akmalil awsafi min hali sibahu, katika sifa bora kabisa toka akiwa bwana mdogo, toka akiwa mtoto Bwana Mtume amekuwa ala akmali, shafahamu katika yani sifa iliyokuwa bora kabisa toka akiwa bado mdogo, ala akmalil awsafi min hali sibahu. Si ndio tunapoambiwa na sira hivi? Sahi. Kwa hivyo shabu nashaa fi ibadatillah. Wa rajulun, mtu watatu atakayepata nafasi hiyo, mtu rajulu si kwa maana ya mwanamume hapo, rajulun mtu qalbuhu muallaqun bil masajidi, moyo wake umefungwa na misikiti. Akikaa kidogo, adhana bado mpaka sasa hivi leo adhana vipi? Yani yeye akili yake yote anasikiliza adhana, aende akatekeleze wajibu wa swala. Huyu rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, umefungwa moyo wake na misikiti. Lakini watu watano, kama nitakuwa sijakosea, au wanne, rajulani tahaba fillahi, watu wawili wanapendana kwa ajili ya Allah. Mapenzi yao yametokana na Allah, hayatokani na kwamba wote wanapendelea Yanga au wote wanapendelea Simba au wote wako katika chama fulani cha siasa. Mapenzi yao ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo mapenzi pekee, ndiyo mapenzi anayoyatambua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, wale waliopendana kwa vyama, waliopendana kwa mipira, al-akhillau yawmaidhin bainahum adu, wale waliokuwa maswahibu na marafiki. Watu wa kwetu wanasema katole kabeke, manake rafiki wa kweli unapoweka siri yako anajua. Ushafahamu? Karejesha, unamwambia kaweke pale pale ulipochukua. Si ndo rafiki mkubwa huyo? Siku ya Kiyama, kama rafiki huyu ilikuwa ni rafiki wa mambo ya mipira, ilikuwa ni rafiki wa siku za Pasaka, ilikuwa ni rafiki wa vyama vya siasa, urafiki huu siku ya Kiyama patakuwa na uadui. Kila mmoja ataona hakutekeleza wajibu wake kwa mwenzake. Tunafahamiana eh? Watu hawa wanaopendana kwa ajili ya Allah, ijtamaa ala dhalika, walikusanyika pamoja kwa ajili ya mapenzi ya Allah, watafaraka alaihi, wakabagukana, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, kwa ajili ya Allah subhanahu. Mimi ninakwenda kusoma huku leo, mimi nitakwenda kuswalisha huku leo. Wanabagukana katika sura kama hiyo, wanapendana kwa ajili ya Allah. Wa rajulun, lakini mtu mwingine atakayepata nafasi hiyo ni mtu, hatumsomi mwanamume tu, tunamsoma pia mwanamke. Rajulun, mwanamume, daatuhu mraatun, aliyoitwa na kuandaliwa na mwanamke maskini, dhatu manswibi. Kwanza mwanamke mwenyewe ana cheo, sio mlala hoi. Mwanamke mwenye cheo akakuita wewe, si tutoe mfano kama itakuwa haifai, labda kaitwa mtu na mwanamke waziri, ushafahamu eh? Alafu wewe uko hapo maskani tu unacheza cheza komwe, alafu akakwambia uje nyumbani, alafu ukafika nyumbani kwake ukakuta mavazi aliyovaa anakushawishi katika kila aina, alafu kila ukiinamia chini anakuuliza mbona umekuwa mgeni eh? Una wasiwasi gani eh? Ushafahamu? Daatuhu mraatun, ameitwa na mwanamke. Huyo mwanamke dhatu mansibin, Kwanza mwanamke mwenyewe wa cheo wa jamali, alafu kakamilika mtoto wa kike. Jamali, mwanamke mzuri. Hivyo hivyo kwa upande wa mwanamume na yeye, mwanamume na yeye akamwita mwanamke. Mwanamume akawa na nafasi kubwa katika mamlaka za dunia, akawa ana uwezo wa kumpa chochote, kumnunulia gari, hata kumjengea nyumba. Na mwanamume akishakuwa na sheitani wake, kama uwezo wanao kutoa nyumba kwa ajili ya zinaa, yuko tayari. Lakini na mwanamke na yeye akasema, inni akhafu Allah, mimi naisamehe nyumba, mimi nasamehe kama unataka hili tendo nilifanye iwe ndiyo kama ile hongo yangu ya kupatia ajira, nasamehe kazi kwa sababu akhafu Allaha rabbal alamin, namuogopa Allah mimi. Sawa. Na mtu mwingine, rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ametoa sadaka kwa ajili ya Allah, fa akhfaha, akaificha sadaka ile wakati wa kuitoa, hata la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto usifike kujua ma tunfiku yaminuhu, kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Hii ni kinaya kwa maana ya kwamba ameitoa sadaka yake siri kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mkawa hamna kitu kama yule anayetoa mali yake, hata kama anatoa nyingi, lakini anatoa watu wamuone. Ndio siku zote huwa tunawatanabahisha wenzetu wanapotoa kwa ajili ya Allah, wasitafute Deutsche Welle, wasitafute BBC, wasitafute Sauti ya Amerika, wasitafute ZBC. Huyo unayempa mwenyewe anakuona, hataki matangazo. Tumefahamiana. Siku ya Kiyama zitaitwa BBC na Deutsche Welle kuja kuambiwa, si alitoa huyu, nyie mkashuhudia Basi alitoa ili nyie mpate kujua, mlipeni. Deutsche Welle itaitwa hivyo. Umefahamu eh? Mifuko yake mtu ya saruji anatoa tena meli nne yote, siku hiyo itakuwa pana sherehe. Kwa nini? Bwana fulani anataka kutoa mifuko ya saruji 10. Mifuko ya saruji 10 utuhangaishe sie? Kwa nini mifuko ya saruji matofali 200? Bora usitoe. Kwa kutoa kwa lengo la watu kukuona, bora usitoe, haina faida yoyote. Tayib. Na wa mwisho anayemzungumza Bwana Mtume, rajulun dhakara Allaha khaliyan, huyu ndiyo somo letu, mtu ambaye amekaa mwenyewe mahala faragha, kama yuko ndani mwake, usiku wa manane, kaamka kaswali rakaa zake mbili, akaanza kumdhukuru Mola wake, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, mpaka ikamjia hofu, yakamwaga machozi. Ndiyo hiyo khalian, akiwa yuko faragha peke yake, fafadhat ainahu, mpaka macho yake yakamwaga machozi. Hawa watu sita siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu katika siku ambayo kutakuwa na uhitaji mkubwa wa kupatikana kivuli. Watu saba hawa, Sab'atu hadithi imesema, si ndio? Tayib, qultu, anasema muandishi, wataqaddama fi hifdhi alfarji. Hadithi hii pia imeshatangulia katika mlango wa uwajibu wa kuhifadhi mtu tupu yake na maasi. Hadithu Umar fi qissati al-Kifli, katika kisa cha yule Kifli ambaye tulisoma nyuma. Na hadithi ya mwisho, kwa kuwa wakati umekwenda, wa anhu qal Sami'tu Rasulallahi sallallahu yaqul man khafa, mtu yoyote atakayekuwa anaogopa, adlaja, hutoka usiku wa mapema akaendelea na safari yake. Wa man adlaja, na mwenye kutoka usiku wa mapema, balagha almanzila, hufika anakokwenda. Kwa hivyo kama kweli tunaogopa, tuanze safari ya kwenda kwa Mungu mapema. Sawa eh? Usingoje samahani wazee wangu, usingoje mpaka viungo vyako haviwezi kuudhibiti bauli, mkojo hauwezekani tena kuudhibiti, ndio unaanza kusema sasa mimi bwana nataka kuingia msikitini, narudi kwa Mwenyezi Mungu. Isianze huko safari, safari ianze sasa ya kuelekea kwa Mungu, tuanze mapema. Tuko pamoja? Man khafa, anayeogopa, adlaja, hutoka usiku wa mapema safari yake. Wa man adlaja, na anayetoka usiku wa mapema, balagha almanzila, hufika manzili anayokwenda. Ala inna silata Allahi ghaliya, bidhaa za Mwenyezi Mungu zinauzwa ghali. Pepo ni bidhaa ya Mungu. Kupata shahada wakati wa kutolewa roho ni bidhaa ya Mungu. Kujibu masuala kaburini ni bidhaa ya Mungu. Kaburi lako kuwa raudha min riyadhil janna ni bidhaa ya Mungu. Kupata kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama ni bidhaa ya Mungu. Vitu hivi havipatikani kiurahisi. Pakukesha ukeshe, pakudhikiri udhikiri, pakumswalia mtume umswalie mtume, pa istighfari ulete istighfari, pakufunga ufunge, pakusoma Qur'ani usome, pakutoa sadaka utoe, ndio upate hizo bidhaa za Mwenyezi Mungu. Bidhaa za Mungu sio kachara ukafikiri utauziwa kiurahisi rahisi, eh? Ujipinde, ujipinde bwana. Sasa tukijaliwa, kwanza ujipinde, alafu ndio Mwenyezi Mungu umuombe akupe taufiki. Umefahamu? Sio tu tukijaliwa na tukijaliwa bwana. Inshallah nyingi, inshallah feki. Ili neno insha Allah ni neno tukufu kabisa. Tumeagizwa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghadan illa an yasha Allah. Lakini sisi hatusemi insha Allah katika maana ile ya uhalisia wake, tunalisema katika utamaduni wa Mzanzibari. Tumeshazoea kila jambo inshallah bwana, inshallah bwana, ushafahamu eh? Sio ile insha Allah ya kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaka na kutia taufiki itakuwa jambo kadha. Sisi kama salamu zetu sio salamu zile alizozizungumza Mtume wa Allah kwamba zina thawabu na fadhila kubwa. Salamu zetu sisi ni salamu za tamaduni za Wazanzibari. Tunafahamiana? Kwa sababu mtu unamtolea salamu alafu unakwenda kumtukana. Salamu iko wapi hapo? Salamu maana yake unamtakia amani. Tumefahamiana? Tumalizie hapo. Inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Hiyo bidhaa ya Mungu inayoitwa iko ghali ni pepo. Pepo haipatikani kiurahisi. Sawa? Siku ya Kiyama, wakati watu wanapelekwa peponi, watu wa motoni watakodoa macho waone kama wanapendelewa. Mungu atasema hawapendelewi hawa. Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, hawa walikuwa wanakesha sehemu ndogo sana usiku waliokuwa wakilala hawa. Ibadu Rahmani alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ibadu Rahmani hao wanapitiwa na usiku sujadan wa qiyama, wako katika sijda, wako katika kisimamo, wanazungumza na Mola wao.
Silata Allahi aljanna. Tuko pamoja eh? Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, ni hadithi iliyo katika daraja hilo. Insha Allah, wakati wetu umemaliza sana, kwa hivyo tutasimama hapa, tutakuja kuondokea katika hiyo sherehe ya hiyo hadithi aliposema kauluhu adlaja biiskani dali aisara min awali laili, ametembea kutoka mwanzo wa usiku. Walmaana ndiyo tutakuja kuondokea. Allahumma ya Rabbi ja'alna min ibadika salihin waj'alna ya rabbana min ashabil janna. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Allahumma ja'alna min ashabil janna waj'al aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina min ashabil janna waghfir lana wa lahum waghfir lana wa lahum warhamna warhamhum birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.